Mtazamaji wa Nyamunga Media, natumai uko poa kabisa na endelea kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii on YouTube tunapatikanika kama Nyamunga Media, lakini bila kusahau kule Instagram tunapatikanika kama Nyamunga Official. Na leo hapa nipo na mchambuzi hodari, mchambuzi mahiri kabisa anaitwa Twalibu Kimbwembwe, anatujuza kuhusiana na maandalizi ya Simba Day, anatujuza kuhusiana na mpaka leo kufikia hapa. Habari yako?
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko poa, niko fresh kabisa.
Unaongeleaje maandalizi ya Simba Day hadi kufikia leo hapa? Unaionaje kwa upande wako na unayazungumziaje mpaka kufikia siku ya leo?
Kwanza Simba Day imefanywa kiupekee kabisa. Kwanza nianze kuwapongeza viongozi wa Simba, lakini na mashabiki, kutokana na viongozi na mashabiki wameshirikiana kwa upande mkubwa kuifanya Simba Day inakuwa ni miongoni mwa tamasha bora kuwahi kutokea. Ukiangalia kama wamemleta msanii mkubwa hapa Tanzania Ali Kiba, na tayari ameachia ngoma yake ya unyama mwingi, wenyewe wanaweza kuita wana Msimbazi. Kwa maana mimi nadhani Simba Day itakuwa ni miongoni mwa tamasha bora kuwahi kutokea. Ukiangalia mpaka hivi leo, mpaka hivi sasa tayari tiketi wamemaliza, maanake mashabiki wao wameitika wito wa viongozi wao. Kwa maana nadhani hili Simba Day itakuwa ni kabambe, itakuwa ni nzuri kwa upande wangu mimi.
Kwa upande wako umesema Simba itakuwa ni tamasha nzuri, lakini pia unaijuaje swala la tiketi kuisha mapema? Yaani ikiwa ni kwanza kabisa ndio kwanza ni mambo ya Simba Day. Je, unaona hii itakuwaje hii hamsha hamsha imeanza tu hivi? Je, katika msimu ukianza itakuwaje na watajaza uwanja hivi hivi kama ilivyokuwa kwenye Simba Day au itakuwaje?
Cha kwanza mimi nadhani ni wamejaza uwanja kwa haraka kutokana na quality za wachezaji waliowarudisha. Ukiangalia mtu kama Luis Jose Miquissone, Fabrice Luamba Ngoma, hakuna mtu au yani watu wengi au mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanatamani kumuona mtu Luis Jose Miquissone arudi tena katika klabu yao. Ndio maana mashabiki wameitika kwa wingi kutokana na usajili waliofanya. Ukiangalia amesajili mtu kama Che Malone Fondoh, amemsajili mtu kama Aubin Kramo Kwame, Wilson Osamba Onana na kumrudisha kwa Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa ni mchezaji aliyefanya makubwa kwa na klabu ya Simba. Ukiangalia katika misimu kadhaa aliyocheza alifanya vikubwa mno. Hata kuna mechi ile walicheza Simba dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa alifunga yeye goli Luis Jose Miquissone ambayo aliwapatia alama tatu. Kwa maneno nadhani mashabiki wa Simba wameitika kutokana na usajili waliofanya Simba na promo walizozifanya Simba. Pasi na hivyo nadhani mwaka huu Simba watakuwa na miongoni mwa msimu bora kutokana na quality za wachezaji waliowaleta. Ukiangalia mtu kama Fabrice Ngoma ashawahi kucheza hadi Raja Casablanca, ashawahi kucheza hadi Pyramid ya Misri, amecheza vilabu vikubwa kabisa Afrika. Ukiangalia Pyramid, ukiangalia katika rank sakafu ipo nafasi ya 10, lakini ukiangalia timu tajiri Afrika, timu tatu bora, Pyramid inaingia. Kwa maana nadhani Simba mwaka huu wameleta wachezaji wazuri kama Fabrice Ngoma, wakina Luis Jose Miquissone ambao hakuna mshabiki yeyote anayeweza kudinai uwezo wao.
Kwa hiyo unazungumzia kwamba Simba itakuwa ni Simba bora kwa msimu huu.
Mimi nadhani Simba itakuwa Simba bora. Lakini kumbuka pia hata Simba msimu uliopita haikuwa sio Simba mbovu, Simba ilikuwa bora, lakini kutokana na Yanga ilikuwa bora zaidi ya Simba. Ukiangalia hata kwenye magoli, Simba kwa asilimia kubwa alizidi Yanga katika ufungaji wa magoli. Simba alikuwa na magoli mengi sana, lakini Simba tatizo lake ilikuwa ni nyuma, kuruhusu magoli. Manake nadhani na mwaka msimu huu wamekitendea kazi, wamemleta mtu kama Che Malone na wakamleta na yule nani wa Geita Gold. Nadhani kwa upande wa nyuma labda tu kusema na wameleta wasaidizi wa Shomari Kapombe ambaye atakuwa ni David Kameta Duchu, lakini na kwa upande mwingine Robertinho amemfanya huyu Israel Patrick Mwenda amchezeshe kama namba 3 kama mbadala wa Mohamed Hussein akiwa yuko vizuri. Nadhani kwa maana hiyo, kwa upana wa kikosi cha Simba Sports Club nategemea kuona ushindani mkubwa katika ligi yetu ya Tanzania, kutokana ukiangalia na wapinzani wao pia Dar es Salaam Young Africans wameboresha kikosi vizuri, ingawaje kuna key player wao wameondoka kama Yannick Bangala, Juma Shabani, lakini Fiston Kalala Mayele, na nadhani Yanga wamefanya nao usajili bora, usajili imara, wameboresha nao kikosi. Nadhani mwaka huu ushindani utakuwa mkubwa hata kwa upande wa Azam pia.
Pale kati wameongeza mtu kama Yannick Bangala Litombo, Feisal Salum, Sila. Na kwa maeneo ligi ya msimu huu au tutegemea kuona ligi dhaifu kama ya msimu iliyopita.
Kwa hiyo unazungumziaje kuhusiana na kikosi cha labda cha Singida kwa sababu ndio wanaenda kucheza nacho kwenye ngao ya jamii?
Nadhani nao Singida wamefanya maboresho mawili matatu. Kwa maana nadhani mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa tafu. Na ukiangalia nadhani hii mechi ya Ngao ya Jamii, Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka nadhani hatakuwa katika mpango wa kikosi kutokana na alifungiwa na ile adhabu ya kumkanyaga mchezaji mwenzake Abi Kasim Dali. Kwa maana nadhani mechi itakuwa nzuri kutokana Simba wamefanya makeup ya kikosi chao, lakini na pia Singida Big Star wamefanya makeup ya kikosi chao. Kwa maana natumai mchezo utakuwa mzuri kutokana wote wawili watakuwa kutokana wamefanya makeup za kikosi chao, wameangalia msimu uliopita alikuwa na madhaifu gani, pande gani, nadhani wameboresha na walimu wataingia, kila mwalimu ataingia na game plan yake ya kuweza kuipatia ushindi timu yake. Kwa maana nadhani mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii ambao watacheza Simba na Singida Big Star itakuwa ni mechi nzuri.
Unamwambiaje mtazamaji wa Nyamunga Media ni kuangalia sasa hivi hapa?
Anamwambia asikose tu kufuatilia mechi zote za NBC lakini na za Ngao ya Jamii, na pia asikose siku ya Jumapili ya Simba Day pale uwanja Benjamin Mkapa. Kama ilivyoada ya wanasimba huwaga hawana jambo dogo, nguvu moja.
Na huyu alikuwa ni mchambuzi mahiri kabisa, ninatumaini utakuwa umeenjoy kabisa. Anaitwa Twalibu Kimbwembwe, lakini waweza kumfollow kule wapi?
Instagram unaweza kanifollow kwa kutumia Twalib Kimbwembwe 6.
Waweza kumfollow hivyo. Jina langu ni Zahara Bibo, endelea kufuatilia Nyamunga Media, tutakujuza habari kemkem za michezo.